Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, nam, ikiwa tarehe ni 14 siku ya Ijumaa, Ijumaa karimu kabisa, asubuhi na mapema mubashara, naweza kukuletea kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Ni kipindi chako cha Amka na Magazeti, ambapo leo hii kabisa ikiwa ni tarehe ni 14 mwezi ni wa pili mwaka ni 2025. Okay, na mezani hapa naanza kukufungulia kurasa kabisa na hili gazeti lako pendwa kabisa, si jingine bali ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi tukianza kulinyumbua kwenye habari kuu kama unavyoona hapo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba hiyo ni kauli za Lissu kizungumkuti, vuguvugu la mabadiliko la Chadema la ibua mitazamo tofauti, hivyo Wasira aweka msimamo kuhusu uchaguzi wa 2025, wadau watoa njia mbadala. Ni njia zipi kiundani zaidi? Taifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Kunako faida kuanzishwa mamlaka mpya ya uwekezaji hapa nchini. Okay, bila kusahau gavana mkewe jela kwa ufisadi. Okay, hiyo ni gavana Mkwewe ameweza kuwekwa jela kwa ufisadi. Naam. Taifa Tanzania, uzalendo kwanza, ndo gazeti linapo mezani na lenye tukilinyumbua kwenye habari kuu hapa kurasa zake za mbele, nalo linatujuza kwamba anasema kwamba hakuna sababu miji kuwa na foleni za magari. Lengo Lega Ulega atoa maelekezo wa wataalamu wa kune vichwa kumaliza hadhia hiyo. Okay, anasema hakuna sababu ya miji kuwa na foleni za magari. Okay, naam. Hapa anasema kwamba Dr. Nchimbi aeleza faida za ushirikiano wa ndani na nje ya nchi. Ahidi CCM itasimamia serikali kuimarisha ushirikiano kwa faida ya wananchi kiuchumi. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Taifa Tanzania, tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba hiyo ni Dar es Salaam Young African wasema tutafanya kila kitu kwa sababu tunahitaji alama tatu hii leo, bila kusahau nahodha wa DRC Asia Ayasa PSG kutafakari ushirikiano wake na Rwanda. Okay, na kunako hatimaye Rais Samia afanikisha ujenzi wa uwanja wa kisasa kule Dodoma. Okay, nam. Mwana spoti kata kiu ya michezo na burudani ndo kwa zinapo mezani na lenye kwenye habari kuu tukilinyumbua hapa linaanza kutujuza kwamba hiyo ni tatizo la Yanga liko hapa. Ni wapi imekuwaje? Stefano pia utapata katika ukurasa wa 14 ambapo ni KMC versus Dar es Salaam Young African leo siku ya Ijumaa, ambapo mtanange utapigwa saa 10 kamili jioni katika viwanja vya KMC Complex. Okay, kunako Simba wanasemaje? Ateba afichua siri kuichora hiyo tatu yake ya mnyama Simba. Bila kusahau kwenye EPL kesho ni Manchester City versus Newcastle ambao mtanange pia utapigwa saa 12 jioni katika viwanja vya Etihad. Okay, nam. Mezani na gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na lenye tukilinyumbua kwenye habari kuu kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba hayo ni masoko yote da biashara saa 24. Okay, nam kunako Tanzania yajiimarisha kuvutia uwekezaji, TIC EPZA za unganishwa za yazaliwa mamlaka, hivyo Majaliwa ataja vivutio uwekezaji wa ndani. Okay, Tanzania yajiimarisha kuvutia uwekezaji. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili kwenye gazeti lako hili hili la Habari Leo. Habari Leo inasema kwamba Nsekela kuongoza bodi ya chai NBS yapata bosi mpya. Taarifa pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 18. Hapa inasema kwamba Madedi kujiereza watoto kusoma chini ya miti. Ni wapi imekuwa? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 18. Habari Leo tugeuza nyuma pia katika habari za michezo na burudani. Hapa nasema kwamba Chege na AY Madi uwaja na Samia King. Taarifa nayo pia utaipata ukurasa wa 21. Hapa nasema kwamba uwanja wa Dodoma kugharimu bilioni 352, huku nako Dar es Salaam Young African versus KMC karata muhimu hii leo. Okay, bila kusahau Serengeti nao Ngorongoro za pangwa na wenyeji kule Afcon. Okay, na Afcon imeanza kunukia. Raia Mzalendo ndo gazeti linapo mezani na lenyewe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba mwili wa Tabia Mwanjelwa kuwasili Jumatatu kunako Yanga KMC hapatoshi hii leo. Katika tetesi za mastaa majuu ni Ramovic aanza na ushindi kule Algeria. Okay. Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Tukigeuza mbele kurasa zake za mbele, hapa inatujuza kwamba Dr. Biteko atilia mkazo uendelezaji wa vyanzo vyote vya nishati. Kunako Profesa Kabudi awataka watangazaji kutumia lugha fasaha. Bila kusahau nao TMA yatahadharisha mvua kubwa ya mawe na upepo. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Huku nako anasema kwamba aliyeshinda ECSA HC amshukuru Rais Samia, ahidi kuanza na sera za kikanda. Okay, na hapo katika habari picha tukiona ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango akiagana na balozi wa Jamhuri ya Uganda nchini Tanzania Kanali mstaafu Fred Mwesigwe mara baada ya mazungumzo yaliyofanyika Ikulu Chamwino mkoani jana. Okay, na Uhuru Vijijini nalo gazeti linapo mezani na lenyewe tukiliangalia katika kurasa zake hapa za mbele za nyuma, inasema kwamba Samia ameweza azidi kuifungua Dodoma uwanja mpya wa kisasa kujengwa kama unavyoona hapo katika habari picha. Kunako Majaliwa ashusha maagizo TARURA. Ni yapi? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili kwa gazeti lako hili hili la Uhuru Vijijini. Uhuru Vijijini, tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, inasema kwamba Rais Dr. Samia ameweza ujenzi wa uwanja wa Dodoma kugharimu shilingi bilioni 352 kubeba mashabiki 3,000 na 32,000. Okay, naam, inapendeza kama unavyoona hapa katika habari picha uwanja huo jinsi ulivyo. Sawa, pendeza. Naam, hiyo ni Raia. Dira ya Mtanzania, gazeti linalo mezani na lenye tukiliangalia katika habari kuu kurasa zake kabisa hapa za nyuma upande wa michezo, inasema kwamba Yanga KMC kuumana leo. Kunako kocha wa Chelsea amkubali Jones kama golikipa namba 1. Kunako Singida yaichapa JKT 1-0. Nam Raia Mzalendo, ukweli na uwazi katika kurasa zake za mbele, nalo linatujuza kwamba mwanafunzi amwekea sumu kwenye chakula mama yake mzazi. Ni wapi imekuwaje? Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Huku nako Dr. Biteko atilia mkazo uendelezaji wa vyanzo vyote vya nishati. Okay, taarifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 4. Huku nako Profesa Kabudi awataka watangazaji kutumia lugha ambayo ni fasaha. Bila kusahau nao TMA yatahadharisha mvua kubwa ya mawe na upepo.
Okay, nam Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, gazeti lako hili nalo katika habari kuu tukilinyumbua hapa inajuza kwamba yo SUKUK kuongeza wigo wa upatikanaji fedha za miradi. Huyo ni Dr. Mkuya. Okay, nam inapendeza. Zanzibar Leo tugeuza nyuma katika upande wa michezo na burudani, inajuza kwamba JKU yajipanga kutetea ubingwa kunako Yanga kurudi kileleni. Leo ni swali la kujiuliza, bila kusahau nao Melody kuadhimisha kuzaliwa kiaina. Okay, Melody kuadhimisha kuzaliwa kiaina. Okay, kunako kocha wa Malindi kuwapa nafasi wachezaji wapya. Okay, naam. Majira, gazeti huru la kila siku, na lenyewe katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Ulega ataka wataalamu wakune vichwa kuondoa kero za foreni. Okay, naam, hapa anasema kwamba Tanzania yanadi vitalu vya gesi asilia kule India. Lengo ni kuvutia uwekezaji katika mafuta na gesi asili bahari kuu nchi kavu. Dr. Biteko aipongeza PURA majukwaa kimataifa. Habari nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa anasema kwamba Rais Samia afanya uteuzi wa viongozi mbalimbali. Kunako Bulaya aipa tano Chadema, awapongeza Mbowe na Lissu. Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 4. Kunako Heche apokelewa kwa kishindo nyumbani kwao, atoa msimamo ni upi? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Majira tukizo nyuma upande wa michezo hapa inasema kwamba Yanga KMC mechi ya wapenda nao leo. Naam, hiyo ni michezo na burudani. Kunako ujenzi wa uwanja wa mpira Dodoma watiwa saini rasmi. Okay, naam. Wamachinga sauti ya wanyonge ndo gazeti napo mezani na lenye katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa inajuza kwamba Balozi Nchimbi asema CCM itaendelea kuimarisha ushirikiano ndani na nje. Huyo ni Balozi Nchimbi. Naam, bila kusahau Pula nao wapongezwa kwa kutafuta wawekezaji. Kunako Rais Samia ateua wapya Dr. Msigwa kumrithi Dr. Chua. Takwimu za Balozi Kambanga sasa apangiwa kituo cha kazi nchini Rwanda. Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa nasema kwamba wasiolipa kodi kuendeleza ardhi kuanza kubanwa. Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, naam. Wamachinga tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba huyo ni Azim Dewji asema Chasambi kaonyesha ushujaa. Huko nako mwili wa tabia Mwanjelwa kutua Dar es Salaam siku ya Jumatatu. Hapo katika habari picha anasema kwamba ni Yanga versus KMC uwanjani hii leo. Huko nako Deus Kaseke naye asema nitafunga kuiokoa Pamba Jiji. Naye Ramovic anza na ushindi Belouizdad. Okay, na hayo ndio magazeti ya siku ya leo, siku ya Ijumaa karimu kabisa, asubuhi hii na mapema mubashara, ikiwa tarehe ni 14 mwezi ni wa pili Februari mwaka ni 2025. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kukuletea kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.